Sports Chamber.
Harakati za tetesi za usajili hapa nchini Tanzania zinaendelea kushika moto. Kunako klabu ya Da Young African kudaiwa kuwa kwenye harakati za chini kwa chini za kumrejesha striker wao wa zamani raia wa Kongo, yani Heritier Makambo. Hatimaye dili hilo limetiki baada ya timu ya Horoya AC kukubali kumwachia nyota huyo. Makambo aliachana na Yanga mwishoni mwa msimu uliopita baada ya mkataba wake kumalizika, kisha akatimkia nchini Guinea ambako alisajiliwa kwa mkataba wa miaka 3 kuitumikia Horoya AC. Habari zinaeleza kuwa baada ya uongozi wa Yanga kuwa kwenye mazungumzo ya muda na kuwashawishi mabosi wa Horoya AC ili wamrejeshe nyota wao huyo, hatimaye mambo yamekaa sawa baada ya uongozi huo kukubali kumwachia ajiunge nao kwa miaka 2. Kwa mujibu wa mtoa taarifa, amesema kuwa klabu hiyo itaenda kuwashangaza wale wote waliokuwa wakidhani hawataweza kumpata Makambo, eti kutokana na timu yake kuhitaji dau kubwa kiasi cha wengi wakisema Yanga haitaweza kumrejesha, na taarifa tu ni kwamba muda wowote kuanzia sasa mambo yataanikwa hadharani. Heritier Makambo atasaini ndani ya klabu ya Yanga kwa kandarasi ya miaka 2 baada ya Horoya AC kumwachia mshambuliaji huyo ambaye awali alikuwa akichezea Yanga. Makambo amekuwa akitajwa kuwa chaguo namba 1 kwenye usajili ujao wa Yanga na anaaminika kuwa anaweza kufanya mambo makubwa kwenye timu yake. Wakati sarakasi hizi za usajili zinaendelea kushika moto, wachezaji wengi wamekuwa wakishawishiwa na hatimaye kuangukia katika dimbwi la kusajili kandarasi katika timu fulani huku akiwa bado na mkataba na timu fulani. Miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kuingia katika dimbwi hili la wachezaji ambao wamesajili kandarasi katika timu mbili, Pius Buswita alikuwa na mkataba miwili wa Yanga pamoja na Simba. Inaelezwa kuwa alianza kusaini mkataba wa Simba kisha baadaye akamalizana na mkataba akamalizana na Yanga msimu 2017 2018, jambo ambalo lilisababisha apelekwe kwenye kamati ya katiba na sheria na hadhi za wachezaji yani TFF iliyokutana Agosti 20 na 21 mwaka 2017. Baada ya mvutano wa klabu ya Simba na Yanga zikakubaliana kulinda kipaji cha kijana Buswita. Yanga walikubali kulipa ile fedha ya usajili ambayo Simba waliitoa, kisha Buswita akarejea uwanjani kuitumikia klabu ya Yanga. Hassan Kessy ni moja kati ya mabeki bora sana wa kulia hapa nchini Tanzania ambaye anakipiga huko Zambia. Kessy kwani naye aliingia matatani mwaka 2016 baada ya kusaini mkataba na Yanga huku bado akiwa na mkataba na Simba. Ushahidi wao Simba ulikuwa ni picha zilizokuwa zikimuonesha Hassan Kessy akisaini Yanga, lakini picha zingine zikimuonesha akiwa uwanja wa ndege kwenye msafara na wachezaji wengine wa Yanga waliokuwa wakienda nje ya nchi. Kutokana na uvunjifu huo wa kanuni, Yanga walilazimika kuilipa Simba kiasi cha shilingi milioni 50 ili Hassan Kessy aweze kubaki pale katika klabu ya Yanga. Mohamed Mkopi, nyota wa zamani wa Tanzania Prisons, alipata adhabu ya kufungiwa mwaka mzima kujihusisha na soka baada ya mwaka 2016 kusaini mkataba Mbeya City huku akiwa na mkataba na Tanzania Prisons. Faisal Salum Feitoto, ufundi wake ulionekana akiwa na jezi ya Zanzibar Heroes katika michuano ya Kombe la Afrika Mashariki na Kati, yani Challenge Cup mwaka 2018. Baada ya kuonyesha makali yake, klabu mbalimbali zikaonyesha nia ya kutaka huduma yake. Singida ilifanikiwa kuwa ya kwanza na klabu ya Yanga kumdakia juu juu, hali iliyoleta mtafaruku. Ila mgogoro huo ulimalizwa na maongezi, na maongezi hayo yalifanikiwa kwa msaada mkubwa wa mwenyekiti wa Singida United ambaye pia ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya The Young African, yani Mwigulu Nchemba, na hivyo Feitoto kuruhusiwa kukipiga Jangwani. Mrisho Khalfan Ngassa mwaka 2013 akiwa mchezaji wa Azam FC kwa mkopo akitokea Simba, alisaini dili kwa siri ndani ya klabu ya Yanga. Alifikishwa kwenye kamati ya katiba na sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania yani TFF. Alitakiwa kulipa shilingi milioni 45 ili aweze kucheza ndani ya klabu ya Yanga, na ndicho hicho kilichokwenda kutokea. Ilikuwa ni Sport Chamber ya Moro Online Media. Jina langu ni Donatila Thomas, Donatila Kidada.